Baba. Kumbuke Bwana, nikumbuke Yehova, kumbuke wewe Mwenyezi, kumbuke Baba naomba. Wewe ndiye mwenye nguvu, wewe ndiye jemedari, wewe ndiye msaada, nikumbuke Baba twaomba. Takatifu mwenye nguvu, wewe ndiye msaada, wewe ndiye kimbilio, nikumbuke Baba twaomba. Songea mbele zako Baba wetu tukuabudu, ui Baba tusikie, Baba wetu wa milele.
Sina mwingine nayetegemea ila wewe.
mwenye nguvu, Baba wetu wa rehema, Baba wetu wa huruma, kumbuke Baba twaomba.
Nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Baba naomba. Ewe Yesu wetu, twaomba utukumbuke. Wewe tegemeo letu, tukumbuke,
Asante Yesu,
tukumbuke.
Baba wetu wa milele, Baba wetu tusikie, Baba wetu wa milele, Baba wetu tukumbuke. Orishakandorobositayandara. Baba wetu tujali, Baba wetu wa neema, Baba wetu wa huruma, nyenyekea mbele zako, Baba wetu wa mbinguni. Machozi uyatazame, sauti uisikie, Baba, Baba wa Bwana, Mungu wetu tuhurumie. Wewe ndiye kimbilio, kimbilio la wajane, kimbilio la wajane, Baba wetu tukumbuke. Mungu wetu wa yatima, tukumbukie yatima, Baba, Baba twakuomba, wakumbuke yatima wote.
Unaweza anza kunena na Bwana popote ulipo. Ni wakati wako wa kujiunganisha na mbingu sasa. Ni wakati wako wa kulitia jina lake Bwana na kumwambia kukumbuke, usinyamaze.
Sikia kilio chetu, sikia maombi yetu, Baba, Baba wa milele, Baba wetu tusikie.
Endelea kujiunganisha na mbingu popote ulipo. Mwambie Muumba wako akukumbuke siku ya leo. Mwambie Bwana akutane na mahitaji yako. Mwambie asikuache vile ambavyo ulivyoingia.
Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako watu waone, walisifu jina lako Baba.
juu. Hakika u Mungu mwema, mwaminifu, mwingi wa rehema na neema. Mfalme, ni siku ambapo umetukuka duniani kote. Hakika twalitukuza jina lako siku ya katika madhabahu haya Bwana. Kubali ukatembelee watu wako ukilitukuza jina lako miongoni mwao. Jitukuze ukiharibu kazi zote za yule mwovu shetani. Jitukuze ukiharibu kazi zote za giza. Jitukuze ukiharibu kazi zote za kuzimu. Haribu kazi za devil worship na Illuminati katika taifa letu. Tembea ukiharibu kazi za wachawi, washirikina na waganga katika taifa hili. Likumbuke kanisa lako Bwana unapotembea. Ukalisimamishe kanisa lako na kuliinua katika utukufu mwingine. Maana Jehova mwovu shetani na kundi lake Bwana ameapa kuweza kulichafua kanisa. Bwana, umetusimamisha kama watetezi wa kanisa lako. Tunapokongamana katika ukumbi huu siku ya leo, twakuomba ukaweze kujidhihirisha na kushuka Bwana, ukitetea kanisa lako na kuliokoa, likomboe kanisa lako na kulishindania. Wakumbuke makutano wote Bwana siku ya leo na wasana wakaze hao ambao wamesimama katika pengo Bwana kwa sababu ya kutetea utukufu wako. Wakumbuke Bwana, maana ni wewe uliyewafanya, wewe ndiye uliyewaumba. Wajua changamoto wanazopitia ndani, wajua dhiki zao na vita vyao, wajua mateso yao na mahangaiko yao. Usiwache Bwana wakabaki walivyoingia, maana ibilisi kupitia kwa vita anavyoinua anatamani kuchafua kanisa lako. Wakumbuke siku ya leo, ukawainue siku ya leo, watembee siku ya leo, uwakomboe siku ya leo kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Twajua Jehova, kanisa likisimama, kila mmoja wetu anaenenda kusimama. Hivyo tutembelee katika ibada hii, tutembee katika ibada hii, tuinulie neema yako na kibali chako Bwana, pamoja na mkono wako wenye nguvu ukawe juu ya kila mmoja wetu. Tawala nafsi zetu, tawala mioyo zetu, tawala ibada zetu, tamalaki kipindi hiki, uonekane ukitenda ishara na miujiza. Wasema ni asante Bwana, maana tayari umeshatenda. Na ni katika jina la Baba, jina la Mwana, jina la Roho wako Mtakatifu tumeomba sote na hata kuweza kuamini, na kwa pamoja tuseme amen.
Amen.
Popote uliposema neno amen, rudia kusema neno amina.
Amen. Amen.
Pigia Bwana makofi mazuri kwa sababu ya worship. Thank you. Thank you. Barikiwa sana kwa sababu ya kuweza kujitoa kwa wasana wakati huu. Natamani kama una koti ulivue, kama una sweta weka kando, jacket weka kando, mkoba wako hifadhi vyema. Tunaingia katika hatua nyingine, hatua ya kumsifu na kumchezea huyu Bwana. Usikubali kubebana na uzito wowote unapoenenda mbele zake Bwana. Andiko linasema, njooni kwangu ninyi wote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapeni pumziko. Pumziko la Bwana linaenenda kushuka wakati tunapomwabudu. Hiyo mizigo ya magonjwa mwinulie Bwana. Ukombozi wako unaenenda kushuka wakati unapomchezea Bwana. Ebu makinika wakati unapoinulia Bwana dhabihu ya sifa, maana mambo ni mawili, kuna ubaraka unaoshuka na kuna laana pia inashuka. Sijui ungetamani siku ya leo ukaweze kukutana na nini. Ebu jitoe, usiwe kama Mikali binti Shauli ambaye alijilaani kwa kumtukana Mfalme Daudi kwa sababu ya kumchezea Bwana. Makinika wakati wa sifa, usijionee sinema, jiunge na wenzako na kwa hakika utaenenda kubarikiwa na Bwana. Karibu waimbaji wetu.
Haya, kucheza twende, kucheza na twende kabisa. Dancers tukaribie ndani kabisa kabisa.
Ukiona mwenzako mrudisha nyuma asiyecheza. Wanaasa mnatusaidia, ukiona mtu amesimama turegeze nyuma.
Aya, aya, aya. Cheza, cheza, cheza. Aya, aya. Twende. Ni wakati wa kumsifu Bwana na kumtukuza kama kiumbe kilicho hai. Aya, aya.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ninampenda Mwokozi, yeye Mesia.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Nitamwabudu Mwokozi, yeye ni Mesia.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ninamwinua Mwokozi, yeye Jehova.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema. Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema. Aiya, hakuna aliye kama yeye, anipendaye kama Yesu. We, aiya, aiya, aiya. Wa, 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 wa. Aiya. Songa, songa. Cheza, cheza. Ni yake Yesu, yake Bwana.
Wapi shangwe? Ananipenda yeye. Nampenda Mwokozi, yeye Mesia.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ameokoa moyo, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Tumwimbie Bwana Yesu. Tumwimbie Bwana Yesu. Tumusifu Masia. Tumuabudu Jehova.
Twende, twende. Aya, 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 aya. Twende, twende. Aya, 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 aya. Twende, twende. Aya.
Wapi shangwe tuone? Nafurahia Jehova, yeye Masia.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Nilikuwa na magonjwa akaniponya.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Waliponiendea akaniokoa.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema. Yeye ni mwema, yeye ni mwema, yeye ni mwema. Wa, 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 wa. Aya, aya, aya,
akanikomboa.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Nilikuwa na madeni akaniokoa.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Waliponichukia akanipenda.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema. Aya, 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 aya. Wa. Twende. Anakupenda Mwokozi, yeye ni mwema juu ya maisha yako, anakupenda. Wa. Aya, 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 aya.
Wapi shangwe kwa Yesu? Namupenda Mwokozi yeye Masia.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Nilikuwa na shinda akanifungua.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ni mwema kwa watu wake, kwa wagonjwa wote.
Anakupenda wewe, anakujali na kukuacha mambo mema. Yeye ni mwema juu ya maisha yako. Aya, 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 aya. Wa! Tena, tena. Aya, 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 aya. Wow. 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 Wow.
Wapi shangwe? Inagera Ngai wakwa. Urugira Ngai wakwa. Ambararia Ngai wakwa. Urugira Ngai wakwa. Ambararia Ngai wakwa. Tũthiĩ, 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 tũthiĩ. Nĩtũthiĩ iye. Weterera Ngai wakwa. Weterera Ngai wakwa. Wĩ ngoro ndũgathethũke. Wĩ ngoro ndũgathethũke. Wĩ ngoro ndũgathethũke. Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Weterera Ngai wakwa. Wambararia Ngai wakwa. Ndĩna hinya ndĩmũgoce. Twende, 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 twende. Mũgoce, mũgoce, na hinya wothe, na hinya wakwa, Ngai mwega.
Cheza, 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 cheza.
Wapi shangwe?
Kurumeka, Waraigana, Onarogi magerie, Ugetigire ndu. Safina Faraha, wapi shangwe? Hata wakijaribu hawatakulaani. Shangwe kwa Yesu.
Haleluya.
Uri muradhime muradhime, Oi muradhime muradhime, Yesu muradhime muradhime.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Achilia nana atanilaani mimi. Baba Santa. Haya, tuchezee Bwana. Nani atakuchezea wewe? Wapi shangwe? Kirumeka wakironda muoi witonda mwitikia witonda.
Haleluya, haleluya, haleluya. Hakika neema yako yatosha Bwana.
Wapi shangwe?
Si. Hakika asanti kwa sababu ya wema wako Bwana.
Wapi shangwe?
Neema yako yatosha katika siku zetu.
Shangwe haleluya, shangwe haleluya, shangwe kwa Mwenyezi, shangwe haleluya, haleluya kwake Bwana Mtakatifu. Wapi haleluya ya Yesu? Shetani nitakusema, kwa Baba nitakusema, umesumbua Wakenya nitakusema, Illuminati nakusema, nitakusema, wewe ndipo nitakusema, nitakusema.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Wapi shangwe? Niakwatie Ngai wakwa, niakwatie Tata, niakwatie Mwĩai Tata, niakwatie Mũibocia Ngai mwene,
Haleluya.
Ashaka yazia. Osika yazi. Niakotie mwebasia Ngai mwene.
Asante Yesu.
Niakotie musumbwe Ngai mwene. Tata we mwibosia Ngai mwene. We musumbe
Oh. Hakika neema yako yatosha. Neema yake Bwana imefunuliwa.
yu munene na yu musumbwe akwatie over over akwatie Jehova we Mosea
Oh.
Washa Atata Haya mwe aiye
Unaweza anza kunena na Bwana popote ulipo.
Egai mwenewe Nawe mosumbewe.
Fungua kinywa chako uanze kulitia jina lake Bwana, maana neema yake imefunuliwa siku ya leo. Mwambie Bwana ni asante kwa sababu ya uzima wako. Asante kwa sababu ya pumzi ndani mwetu. Tazama watu wako siku ya leo Bwana, kila mmoja wao ameanguka mbele zako kifudifudi, wakifungua vinywa vyao kuinulia dhabihu ya sifa. Hakika Bwana wastahili sifa na utukufu. Pokea sifa na utukufu, maana utukufu wako utashiriki na kiumbe chochote. Asanti kwa sababu ya pumzi ambayo umehifadhi ndani mwetu. Asanti kwa sababu ya uhai, hata kama tunapitia hali ngumu, hali ya dhiki na vita. Bwana, tumeuona mkono wako, maana ulinzi wako umekuwa juu yetu. Endelea ukitembelea watu wako kupitia kwa dhabihu ambao tumekuinulia. Tembea Bwana ukifungua vifungo. Tembea Bwana ukiponya magonjwa. Tembea Bwana ukitenganisha watu wako na laana. Tembea ukivunja maagano. Tuinulie Bwana neema ya kuvamia ngome za yule mwovu shetani na kufungua mateka wote ambao walikamatwa na Ibilisi, tukitangaza uhuru wao katika jina la Yesu Kristo. Tembelea kila roho iliyo mahala hapa. Tembelea kila nafsi na uhai ulio mahala hapa. Hakika ni kondoo wa malisho yako kati ya mikono yako. Bwana, wametoa miili zao kama dhabihu lililo hai, dhabihu takatifu ya sifa. Wakumbuke pitia kwa dhabihu ya sifa Bwana. Washindanie pitia kwa dhabihu ya sifa Jehova. Wapiganie vita vyao pitia kwa dhabihu ya sifa. Waokoe na kuwakomboa toka minyororo ya yule mwovu shetani. Bwana, maana wao ndio uliowateua na kuwasimamisha katika pengo kwa sababu ya kuweza kusimama na kutetea kanisa. Tazama vile ambavyo kuzimu imeinuka. Tazama vile ambavyo ufalme wa giza umeinuka. Bwana, usikubali kwa ajili ya utukufu wa jina lako shetani na kundi lake wakapate kutawala kanisa lako. Jehova, tazama vile ambavyo Bwana yule muovu shetani amejiunga na kanisa na kutekeleza maovu kwa kusababisha maafa, maafa ya kiolela.
Kwa sababu ya wateule wako tunasimama na kupinga katika jina la Yesu. Usikubali tena maafa ya halaiki yakaweze kutukia tena Bwana, kwa sababu ya wema wako likumbuke kanisa lako, kwa sababu ya utukufu wako tembelea kanisa, tembea ukiharibu kazi zote za yule mwovu shetani. Kuzimu imekamata kanisa lako mateka, kuzimu imekamata wateule mateka na kuwafanyisha isivyo stahili. Bwana, kwa sababu ya neema tu, Jehova, tukumbuke kanisa lako. Oh, kukumbuka kanisa Bwana, taifa litaonekana. Na hata kama tulipotoka kama uongozi wa taifa tukaongoza visivyo na kutenda kinyume cha mapenzi yako Bwana, usituache. Tukumbuke kama uongozi wa taifa, utuokoe toka minyororo ya mwovu shetani, utukomboe Bwana, tukaweze kusimama katika hali ya utatu wako wewe Baba, Mwana na Roho wako Mtakatifu. Twatamani upendo, twaomba umoja, twatamani amani katika taifa letu Bwana. Turehemu, tusamehe kama taifa, utuokoe. Twajua ya kwamba taifa likisimama, kanisa litathibitika na kuweza kuimarika. Kwa sababu ya kanisa lako tunakulilia tena na tena, ulikumbuke kanisa, usikubali mwovu shetani akatumie matukio yanayoendelea kwa sababu ya kulichafua kanisa lako. Okoa kanisa lako, simamisha kanisa takatifu, uwakumbuke na waumini wote waja wako Bwana wanaokutafuta kwa roho na kwa kweli. Wakumbuke Bwana toka misho ya dunia, wakumbuke toka kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Okoa kwa sababu ya utukufu wako, wakomboe, wakusanishe pamoja, ukafanye urejesho katika maisha yao. Kila sehemu ambayo imeharibiwa na yule mwovu shetani, kila sehemu iliyosambaratika Bwana, twanena ukarabati pitia kwa neno lako Jehova. Karabati maisha ya waumini hawa, watazame Bwana vile ambavyo wamejimwaga mbele zako, ukiwa na utopo, kila mmoja anapaza sauti akiwa ameanguka kifundifundi, akilitia jina lako, wote wanakulilia Bwana, tukimbilie wapi? Kwako ndiko kuliko na tumaini. Tumekukimbilia wewe, maana twajua ya kwamba hakika wewe ndiye sitara yetu, wewe ndiye kimbilio letu, wewe ndiye mwamba wetu, wewe ndiye ngome yetu, wewe ndiye genge letu na msaada wetu wa karibu wakati wa tabu. Tazama kisa chetu, dhiki ambazo tunapitia, mateso tunayokumbana nayo, mahangaiko ya maradhi. Bwana tuokoe kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Shuka kiwango chetu, Roho Bwana, shuka, shuka kiwango cha makutano, tembea ukiharibu kazi zote za ibilisi, kazi zote za kuzimu, kazi zote za giza, kazi za devil worship, Illuminati na Freemason, madhabahu zote zilizoinuliwa, ambazo zimeinuliwa na zitakazoinuliwa, ziwe za wachawi, washirikina na waganga, twasimama kinyume nazo. Kila laana, maagano, misukumo, vifungo, nira na minyororo zote Bwana ambazo tumekamatwa nazo, pitia kwa neema ambayo umeachilia, maana ni sisi umetusimamisha katika pengo. Twavamia ngome za muovu shetani na kufungulisha mateka wote, mateka wa magonjwa pokea uponyaji, mateka wa umaskini pokea ubaraka, mateka wa mahangaiko Bwana pokea ukombozi. Jehova, litukuze jina lako. Si hawa ni kondoo wa malisho yako, ni kazi ya mikono yako. Si wewe ndiye uliyewafanya na wewe ndiye uliyewaumba. Wawajua vyema, wajua mateso yao. Kwa sababu ya utukufu wako, nyosha tu mkono wao, watoe katika makaburi yao, watoe katika magonjwa yao, watoke chini ya vilindi vya bahari, watoe katika mashimo ya utelezi, wasimamishe mahala palipo juu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Litukuze jina lako pitia kwa udhaifu na unyonge wao. Tukumbuke Bwana, wasana wakati umewadia wa kuweza kupokea kutoka kwako. Takasa mjumbe wako, takasa kwa damu ya Yesu, takase, msimamishe, mvuvie nguvu za Roho wako Mtakatifu, neema yako na kibali chako kikazidi kuwa pamoja naye. Watakase makutano, maana ujumbe wao Jehova unatoka kwako. Hivyo takasa masikio yao, takasa mawazo, fikra zao, nyoyo zao na roho zao, mwili zao Jehova, na nena utakaso, wafunike wote macho ya kimwili, ukafungue yale ya kiroho, yale yanayonenwa wasiyaone kwa macho ya kimwili, bali yakatazame kwa macho ya kiroho. Jehova, ziba masikio yaliyo ya kimwili, Jehova ukafungue masikio ya kiroho. Neno lako linaposhuka, wacha likaingie ndani mwao na kukarabati kila sehemu zilizo na ukasoro.
Maana Jehova, mahitaji yao, kila ambacho wanachohitaji ni neno lako tu, na neno lako lina nguvu za kuweza kuumbua na kuumba. Kwa neno lako Bwana, ulimwengu na kila kitu kilichomo viliweza kufanyika. Nena neno, nasi tunaenenda kupona. Nena neno, Jehova, tutakombolewa. Nena neno, tunaenenda kuinuliwa. Nena neno, nasi tutabarikiwa. Twasema ni asanti Bwana, maana unaenenda kunena nasi. Na ni katika jina la Baba, jina la Mwana, jina la Roho wako Mtakatifu tumeomba sote na hata kuweza kuamini, na kwa pamoja tuseme amen. Popote uliposema neno amen, kwa mara nyingine rudia neno amina. Pigia Bwana makofi mazuri. Thank you. Thank you Jesus. Asante Yesu. Asante kwa sababu ya neema ambayo umeiachilia wakati wa dhabihu ya sifa. Hakika tuna imani ya kwamba wakati huo umejitukuza, maana wewe uvutiwa na sifa na wewe ukaa katika sifa zako. Tuna imani ya kwamba umetembea ukitenda mambo ya ajabu. Asante kwa sababu ya kibali hicho na neema hiyo. Na kwa kila mmoja ambaye ameweza kujitoa, akatoa mwili wake kumchezea Bwana, akafungua kinywa chake kumwimbia Bwana, akapiga makofi na kuruka kwa sababu ya sifa zake Bwana.